Kumradhi mpenzi mtazamaji, nilisema kwamba wanafunzi waliweza kukabiliana na wazazi, si hivyo, ni kwamba wanafunzi waliweza kukabiliana na wakazi wa eneo hilo katika vurumai hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba mshukiwa mmoja aliuawa na umati uliokuwa na hamaki katika soko la Tombo lililoko eneo la Malava, kaunti ya Kakamega baada ya kushukiwa kuhusika katika msururu wa visa vya wizi. Chifu wa kata ya Silungai Harrison Jacob Muyundo alithibitisha kuwa mshukiwa huyo alikuwa mzaliwa wa eneo la Kamukuywa katika kaunti ya Bungoma, lakini alikuwa anaishi na mjombake katika kaunti ya Kakamega.
Pata habari alikuwa ametenda kitendo gani. Nimeambiwa tu alitoka naye Matete, kufika hapa ndio hiyo kisanga ambayo imetokea kumchoma. Ngali tunaendelea na uchunguzi, na ningelisi tu wakazi wangu wa Silungai location, wananchi wa Tombo, tuwe na utulivu wakati serikali inaendelea na uchunguzi. Watu wa nyumba kumi, my village elders, tushikane pamoja ili tuweze kuona ya kwamba hao uhalifu ambao inafanyikana iwe reported kwa serikali ndio uchunguzi ifanye. Sio vizuri kuchukua sheria mkononi mwako.